Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. Naomba nianze kwa kuwawish Happy New Year. Nadhani ni video yetu ya kwanza ambayo tunaanza nayo kwa mwaka huu wa 2021. So yako mengi ambayo tunategemea kuyafanya katika mwaka huu. So stay tuned and stay with us. So this is a video ambayo najaribu kuelezea kile ambacho nilikielezea katika video ya mwisho ya mwaka jana, ambayo ukiangalia hapo ni video ya forex market gap. Sawa? So kabla hujaangalia video hii, make sure kwamba unarudi nyuma kwenda kuangalia kwanza ile video, then ndio uje kuangalia video hii, kwa sababu hii ni mwendelezo wa video ambayo tayari nimeshaifanya, tayari ipo kwenye channel hapo ya Elite FX. So please angalia kwanza forex gap part 1, then uje katika forex gap part 2. So moja kwa moja naomba tuangalie updates za kile ambacho nilisema. Nilisema kwamba nadhani mara ya mwisho nilikuwa naelezea hichi kitu hapa. Naomba nikionyeshe vizuri. Nilikuwa naelezea hichi kitu ambacho tulikuwa tunakiita market gap. Sawa? Na tukasema kwamba market inapokuwa inatokea inaacha gap. Nilielezea kwenye ile video kwamba kwa nini inaacha gap. So ikitokea market imeacha gap kama hivi, hata kama market itaenda juu, itaenda juu kumaliza mzunguko wake, lakini ni lazima itakuja kurudi kumalizia au kuziba hili gap ambalo lipo. Sawa? Na tukasema kwamba hauwezi ukajua exactly kwamba market itarudi baada ya muda gani, isipokuwa itategemea na strategy ambayo unatumia. Kwa mfano kama we ni mtu ambaye unatumia LO12, tumia LO12 yako kukuambia kwamba market itaenda juu kwa kiasi gani, au huo mzunguko unaoendelea hapa ni mzunguko gani. Sawa? Sasa na nilitoa onyo kwamba usije ukaona gap kama hivi alafu moja kwa moja ukategemea kwamba market itarudi kwanza kuziba gap afu kaondoka. Nikasema kwamba gap inaweza likazibwa hapo hapo au ikachukua muda kidogo kuja kuliziba. Sawa? Sasa ukiangalia vizuri hapa, hili gap toka limetokea, market ikaja kwenda juu ikarudi hapa. Sawa? Ikarudi kama inataka kuziba gap. Na nadhani most of the people walianza kuweka hapa order ya kuziba gap kwa sababu wali expect kwamba hili gap litazibwa. Lakini market haikufanya hivyo, market ikarudi tena juu. Sawa? Na then baada ya kurudi tena juu, nadhani market ndio ikawa imemaliza mzunguko wake, ikaanza huu mzunguko mpya ambao ukiupima kwa Fibonacci, wale ambao wanatumia LO12, unaona kabisa unazidi kwenye moja. Sawa? Kama ingekuwa ni zigzag ina maana kwamba ingekuwa inaishia hapa. Lakini tunaona kama market inashuka katika form ya impulse. So kama inashuka katika form ya impulse, ina maana tatu itakuwepo hapa. Sawa? So kwenye hii zone ya hapa chini ndio tunategemea kwamba market ita bounce, na kwa hapa juu tulikuwa tunategemea kwamba market ilikuwa ibounce hapa juu, na imefanya hivyo, na ilipofika hapa juu market ikaanza kurudi kuelekea chini. So tuna expect kwamba market itakuja kubounce hapa kwenye hii support ya chini, then itaenda kufanya wave 4, then itamalizia na wave 5. Lakini the main issue ambayo nilikuwa na try kuonyesha ni kwamba always market ikiacha gap ni lazima hili gap lije kufunikwa. Nadhani tuliangalia pia katika pair ya JPY, nayo ilikuwa na sifa kama hiyo hiyo. Yes, hii hapa gap. Sawa? Then market ikaenda, lakini ilipomaliza hapa juu ikarudi chini, na katika kurudi kwenda kuliziba gap ikaacha tena gap nyingine. Ina maana kwamba tunakuonyesha hata kama tunaenda kuziba gap, still bado tutakuja kurudi kwa ajili ya kuliziba hili gap ambalo lilikuwa limetokea jingine hapa. So market ikashuka kuziba gap, na then baada ya gap market ikaanza mzunguko mpya. Baada ya kuanza huu mzunguko mpya, ina maana kwamba na ile gap ambayo ilikuwa limeachwa hapa nalo likaja kuzibwa. Na unaweza ukaona kwamba kwenye last support ambayo gap lilitokea, ndipo hapo hapo ambapo market baada ya kuziba na yenyewe ikawa imemaliza ikaondoka. Na huku kwenye last resistance napo ilitokea hivyo hivyo. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba in some cases kwamba kuziangalia support and resistance ni jambo la muhimu katika kudili na magap. Sijasema kwamba uconsider tu support and resistance, lakini ni moja ya tool ambayo inaweza ikakusaidia probably kuona kwamba market inaweza ikastop wapi na ikageuka kwenda wapi.
So huu ni mzunguko mwingine ambao probably this is 1 2, inawezekana ikawa 1 2 3 4 5. So then baada ya hii 5 market imerudi, inawezekana ina correct katika form ya zigzag and probably ikawa hivi. Sawa. So tuna expect kwamba target inaweza ikawa ni hapo. Kama haitaenda kama hivyo tunavyo expect itatuambia. Sawa. Lakini mpaka kuconfirm kwamba inashuka, ina maana kwamba lazima ije kuvunja hii trend line hapa chini. Ikivuka hapo tutajua kwamba imeanza kushuka. Nia sio kutoa signal, ni kutoa kwamba kuonyesha tu kwamba kile ambacho tulikuwa tuna expect kwamba gap yanafanyiwa kazi. Then what next? Pair nyingine ambayo tulikuwa tumeangalia siku ile ilikuwa ni GBP USD, nayo pia gap lake limezibwa. Ilikuwa ni hili hapa na market ikaenda ikashuka. Unaweza ukaona kwamba USD na GBP USD na GBP JPY zinatembeaga pamoja. Pale chini kwenye zone ndio hivyo hivyo, na pale juu kwenye resistance napo ndio hivyo hivyo. So nadhani somo la gap limeeleweka, na nadhani kwamba next time ukiliona gap hautalikimbilia kusema kwamba linazibwa, bali utatulia kujaribu kuangalia kwa makini kwamba inaweza ikachukua muda gani kuziba, au ukaishirikisha na strategy yako kujua kwamba ni muda gani ambao utatumika kuziba gap. Kuna mtu aliniambia kwamba kwa nini unajaribu kutumia strategy nyingi. Unapokuwa unajua concept nyingi inakupa nguvu sometimes katika kutrade kwamba okay, sio Elliott Wave tu inaoniambia labda market itashuka, lakini vile vile kuna gap, sawa? Au vile vile ukiangalia kwenye price action inaonyesha kwamba market labda ipo kwenye resistance au ipo kwenye support, so probably itashuka, au wakati mwingine trend line, sawa? So moja ya kitu ambacho nawasihi sana au nawasisitiza, tujaribu kujua strategy mbalimbali. Kwenye kujua strategy mbalimbali kuna some concept ambazo tunazipata na zile concept zinatusaidia. Ndio maana tunaweza kujua gap, tunaweza kujua support and resistance, tunajua Elliott Wave. In some cases mimi hata market maker naweza, yani nafundisha pia kwa mtu anahitaji kufundisha. So sometimes inanisaidia kwamba okay, Elliott Wave naweza nikawa labda napata changamoto, lakini kutokana na kwamba najua na market maker, najua price actions, najua gap fill, najua wick fill, zinanisaidia katika kufanya maamuzi. So tusiridhike kwamba unajua strategy moja unakoma nayo. Jitahidi kupanua uelewa wako kujua strategy nyingine na vitu vingine ili kuweza kukujenga katika biashara na kukufanya kwamba uwe na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Moja ya advantage ya kuwa na uelewa mkubwa au kujua strategy moja zaidi ya moja, strategy more than one, itakufanya uwe selective katika kuchagua setups. Kuna ukiona setup yani hutazipaparitikia, na itakusaidia katika kucontrol your emotion. Umeshaona kwamba strategy zote zimekataa, Elliott Wave imekataa, price action imekataa. Sasa kwa nini unaendelea kuhold? Unaona kabisa bora ni close, alafu then nitafute setup nyingine ambayo ni nzuri. Lakini vile vile inakusaidia kuwa selective katika opportunities za kuingia. Kama una knowledge ya kutosha, ukishaona ki strategy kinakupa sababu moja, yani unatakiwa uwe na sababu zaidi ya tatu mpaka kuingia kwenye setup. Kwa mfano, labda nikihesabu katika Elliott Wave, hii ni wave 1, sawa, hii ni 2, hii ni 3, okay? So probably nategemea wave 4, lakini kuna gap, sawa? Sasa lile gap nao inaonyesha kwamba market lazima itakuja kuliziba. So ukiunganisha hizo concept mbalimbali zinakusaidia kukupa signal moja ambayo inakuwa inakufanya unaingia kwa amani na inakufanya unakuwa accurate. Kwa mwaka huu tumejipanga sana kutoa elimu na kuji-upgrade.
na kuupgrade wale ambao tayari wameshakuwa chini yetu na wanaendelea kusoma chini yetu. So kama unahitaji mafunzo, usisite kuwasiliana na sisi. Namba yangu ni 0654548986. Tunatoa training online na mikoani pia. Sasa kama mkijiorganize kimkoa, still tunaweza tukatembelea mkoa wako, tukafanya session au tukakaa hata kwa muda fulani tukasoma, then baada ya hapo tukatulia tu kwenye group na kuendelea kufanya mentorship. Lakini huduma zetu za access kwa brokers wazuri ambao ni trusted, ambao wana urahisi wa kuweka na kutoa hela, pia tunaendelea kutoa. So kama unahitaji, channel yetu imejaribu kuelezea brokers tofauti tofauti. So jaribu kuwapitia, uangalie utofauti wao na uangalie yupi ambaye anaweza kukufaa kutokana na vigezo vyako, labda mtaji, uelewa au urahisi wa kutoa na kuweka au vithibitisho ambavyo unavyo. Kama utakuwa una changamoto nyingine, una maoni, una ushauri, una fursa yoyote unataka tujadili, usisite kuwasiliana na mimi, milango iko wazi masaa 24. Thank you so much for your time and I wish you all the best. Tuendelee kushirikiana. Thank you.